Inaonekana walimwengu wanapenda fujo sana.
Wanapenda vurugu.
Na yes, na asili kama unavyoongeaga, asili ya binadamu ni vita. Wenzetu wa Mara wanasema ni vita mura.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa tunaona bado kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Ni wazi kuwa inaonyesha kuwa the sleeping Biden ni kama naye amechoshwa na hivi vita, au ni kuchoshwa au ndio mambo yale yale ya kisiasa, kwa sababu anajua hapo kuna uchaguzi hapo. Ni lini by the way? Ni kesho, ndio
Tarehe 8.
tarehe 8 kesho manake ya maana leo ni tarehe 7 mwezi wa 11.
Eh, eh,
Ya kwa hiyo sasa ni kauli ambazo amezitoa huyu the sleeping Biden kuwa Zelensky afanye mazungumzo ya wazi ili Putin asikie, sijui na vitu vya namna hiyo.
eh,
Kwa hiyo nikajua hizi ni zile zile tu, aidha wamechoka na vita na walichokuwa wanakitafuta hawajakipata, au Biden anataka kupata tension za watu kwa sababu anajua kuna uchaguzi kesho huko Marekani, na anaona kabisa Wamarekani wengi wameshamchoka na hiyo Congress yake, kila siku kuidhinisha misaada iende Ukraine, kila siku kuidhinisha fedha ziende Ukraine, kila siku silaha kupeleka Ukraine, na bado majamaa kule wanaendelea kupigwa.
eh, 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 eh.
Sasa hili sijui unaliongeleaje hili bwana Mwandagasya?
Kwanza Mwakilembe, kabla mimi sijaenda kuzungumzia hayo,
Mhm.
kabla sijazungumzia hayo, niseme wazi kwamba Krismasi ya mwaka huu, Krismasi ya mwaka huu na mwaka mpya Mwakilembe, huenda miji mingi sana ikasherekea sikukuu hizi gizani.
Ndio. Okay.
Na niweke wazi kwamba sio tu Ukraine kwamba ndio watasherekea nani Christmas gizani, lakini pia hata Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, maeneo mengi sana huenda wakaja wakasherekea Christmas na mwaka mpya wakiwa wapo bado gizani, kwa sababu itakumbukwa mwaka huu ni mwaka ambao umekumbwa sana na ukame maeneo mengi ulimwenguni, lakini pia vile vile changamoto nyingi, matatizo makubwa mengi yamesababishwa na binadamu mwenyewe.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ni wazi kwamba hata Ulaya pia wao wenyewe pia wanasherekea gizani kwa sababu ya uhaba wa nishati muhimu, nishati muhimu kama gesi, nishati muhimu kama mafuta na vitu vingine kadha wa kadhalika.
Mhm.
Kwa hiyo lakini kingine ni kwamba mpaka hapa tulipofika, huenda pia utegemea kwamba misaada mingi ikapungua barani Ulaya, na tafiti inaonyesha wazi kwamba baadhi ya maeneo, baadhi ya mataifa huenda yakapunguza misaada hiyo kwa taifa la Ukraine kwa sababu ya uhaba wa bajeti zao.
Mhm. Okay.
Lakini pia kingine ni wazi kwamba Urusi ameharibu sana miundombinu ya Ukraine imeharibika sana.
Mhm.
Na Mwakilembe, watu wafahamu kwamba sehemu kubwa ya Ukraine ndio msambazaji pia mkubwa wa umeme, kwa sababu wana vinu vingi sana vya nyuklia ambavyo vinazalisha umeme, lakini pia ni supplier mkubwa sana umeme barani Ulaya vile vile, ukiachia mbali gesi, ni msambazaji mkubwa sana, na baadhi ya mabomba pia ya Urusi yanayopeleka gesi Ulaya yamepitia nchini Ukraine.
Ndio. Mhm. Yeah.
Lakini gesi ndio imepigwa pini, mafuta yamepigwa pini, miundombinu inalipuliwa, mabwawa yanalipuliwa, kwa kila kitu kipo shughuli bagala. Kwa hiyo ni wazi kwamba wanasherehekea mwaka huu sikukuu wengi sana wakiwa bado wapo gizani.
Mhm.
Lakini pia vile vile sio tu kusherehekea Christmas wakiwa gizani, si Christmas ya mwaka huu ni Christmas ya kipekee sana. Itakuwa ni Christmas ambayo watu wengi sana barani Ulaya hawatakuwa na pesa za kutosha, kwa sababu uchumi umeyumba, kwa sababu watu wengi sana wameshuka kutoka kwenye daraja la kati kwenda kwenye umaskini.
Kwa nini?
Benki nyingi sana zimefungwa, makampuni mengi sana yamefungwa, watu wengi sana wamefilisika. Kwa ni wazi itakuwa ni Christmas ya kipekee sana. Na tunapoenda kupokea mwaka mpya, itakuwa ni mwaka mpya pia wa aina yake.
Hmm?
Itakuwa ni mwaka mpya wa michongo michongo, kwa sababu Ulaya inaipokea mwaka mpya mara ya kwanza wakiwa katika hali ngumu sana ya kiuchumi na maisha ya mtu mmoja mmoja hapo barani Ulaya. Kwa hiyo tegemea yote hayo. Lakini vile vile Mwakilembe, Uingereza, waziri mkuu huyu mpya anaitwa nani bwana Mwakilembe? Waziri mpya anaitwa nani? Rashid nani? Suniku.
Sunak.
Sunaku huyu Muhindi, si Sunaku, si Sunuku, huyu Muhindi huyu.
Eh.
Huenda serikali yake ikaenda kupunguza msaada pia nchini Ukraine kwa sababu ya budget jinsi ilivyo. Kumbuka jamani, mwana uchumi.
Okay.
Kumbuka jamani, milionea. Wanauchumi mara nyingi wanauchumi huwa ni wachungu sana wa kutumia hela ovyo ovyo tu pasina sababu za msingi, na wakina Trump. Kwa jamani, economist, kwa hiyo kwamba serikali yake inaenda kupunguza msaada.
Ndio.
Kupunguza msaada kwenda wapi? Kwenda nchini Ukraine. Na sio tu yeye, na wengine wengi, sababu wataisaidia mpaka lini? Japo njia vile vile wanajiandaa wazungu vile vile hapo mwakani kutenga zaidi ya bilioni 19. Endapo vita vitaendelea, wanajiandaa mwakani kutenga zaidi ya bilioni 19 kusaidia Ukraine. Wazungu hawakomi na wala hawachoki. Hawakomi na wala hawachoki.
Okay.
Na pia hawajifunzi vile vile, sababu pia mtakao ujifunze. Tunajifunza kupitia makosa, tunajifunza pia kupitia mafanikio, sio makosa peke yake. Lakini kama mafanikio hakuna, natakiwa ujifunze. Hata pia huenda mambo yakabadilika. Ni pia sera za Republican.
Ndio.
Republican ambao wanaenda kushinda uchaguzi unaofanyika kesho, wanaenda kushinda Republican.
Ndio.
Ushindi wao utaenda picha mpya, sababu Marekani pia huyu Trump, huyu nani, huyu Biden ni mtu ambaye Democrats ndio kawaida yao ya kufadhili vita. Democrats ndio kawaida yao ya kufadhili vita. So wanademokrasia, wanajua wanademokrasia kwamba wao ndio viranja wa amani duniani, kwamba wao ndio kila kitu, ndio miungu watu.
Ndio.
Sasa uchaguzi unaofanyika kesho tarehe 8 mwezi wa 11 huu mwaka 2022 ni uchaguzi ambao unaenda kuleta kubadilisha picha mpya. Usitegemee tena misaada inavyomiminika. Na ndio maana hapa katikati mwa Kilembe Biden amehakikisha kwamba anaharakisha misaada yote kwenda Ukraine. Na siku 10 zaidi ya bilioni 2 bilioni 3 zimeenda Ukraine. Siku 10 tu. Siku 10 tu. Anaharakisha sababu anajua wazi kwamba baada ya uchaguzi kupita, Republican wakiwa wengi madarakani, Republican hakuna kitu ataweza kufanya Biden, hamna kitu ataweza kufanya. Na asipokuwa makini, huenda siku za usoni akaja na yenyewe pia akapigwa kura za kutokuwa na imani naye, kwa sababu uchumi wa Marekani umeyumba, na Marekani ni uchumi. Bila uchumi Marekani hamna kitu.
Ndio.
Wale wanategemea pesa, yaani bila pesa Marekani huwezi kuishi. Bongo huko hata Afrika ndio, lakini hata Bongo huko roho unaweza ukaokota okota nini ukaishi. Marekani kila kitu, umeme iwe ni yaani kila kitu yaani kila kitu kule wao ni pesa. Sasa kwenye kipindi hiki cha Biden uchumi umeyumba kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kushinda kwa Republican kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu kunatupa picha mpya kwamba, na wamesema kwamba wao watadili na mambo ya uchumi wa Marekani tu, na wao wanasisitiza kwa Ukraine kwamba watafute namna ya kuongea na Putin, na sio unapeleka tu pesa kila siku, pesa kila siku pesa.
Ndio. Ndio.
Hapana, lazima mtafute namna ya kuongea muyamalize. Pesa hazisaidii, pesa sio kila kitu.
Kweli.
Upeleke si mitambo sio kila kitu, upeleke sio mamluki sio kila kitu, sababu lazima ubinadamu na utu wenyewe, watu wenye akili wakae chini waazime wamalize, sababu kama pesa si ipo tu, na kama nguvu Putin anayo tu.
Kweli.
Na taarifa za chini kwa chini kwamba Putin anapokea silaha nyingine mpya kutoka Korea Kaskazini. Anapokea silaha mpya kutoka Korea Kaskazini. Sasa unategemea nini? Anapokea silaha mpya kutoka Iran. Mwisho wa siku ataagiza silaha kutoka, ataagiza silaha kila kona, sababu si unataka vita viendelee. Acha tuendelee basi. Nakumbuka tayari yeye wananchi zaidi ya 300,000 wako training, wanapewa mafunzo 300,000. Wakiingia mzigoni. Kwa hiyo manake wananchi 300,000 wanaoandaliwa ambao ni silaha akiba. Hao maana ni kwamba vita hivi vitaenda mpaka mwakani. Vita vya Urusi na Ukraine. Mwanzo kabisa vita vya Urusi na Ukraine ama vita vya Urusi na Marekani, ni wazi kwamba vita hivi vitaondoka na watu.
Ndio.
Hiyo kauli yangu Makelele na tunatembea nayo. Vita vitaondoka na watu.
Ni kweli.
Hawa wakina Bojo, hawa wakina Boris Johnson aka Bojo, wakina Sleeping Biden hawa ambaye sasa hivi amewekewa vichipu Mwakilembe. Umesikia hiyo Mwakilembe? Boris Johnson amewekewa vichipu mwilini mwake, ana vichuma chuma kila kona, mpaka mikononi ana vichuma chuma. Kumbe nilipatia taarifa, kumbe ndivyo wamempiga vichuma chuma. Si umri umeenda.
Amini Biden sasa.
Biden ana vichuma chuma, amewekewa vichuma chuma.
Ehe.
Maana yeye sasa Biden anaishi kwa remote control.
Aha.
Akiwa anaongea kwenye majukwaa, akimaliza anasahau ametokea kushoto ama ametokea kulia, anasahau.
Eh.
Sasa wakaona bora wamwekee vichuma chuma kidogo ili awe na nguvu kidogo. Sasa Mwakilembe, ukiangalia nilivyosema mwanzo kwamba vita vina utamaduni wa kuondoka na watu.
Ehe.
Sasa angalia sasa hivi uongozi, uchaguzi unaofanyika Marekani, watu wengi sana wataondoka pale, wengi sana.
Yeah. Yeah.
Na kwa nini wanaondoka? Kwa sababu ya approach ambayo Marekani anaitumia dhidi ya Ukraine ni mbovu.
Mhm.
Wanamwekea vikwazo Urusi, lakini vikwazo hivyo vinarudia wao wenyewe.
Kweli.
Mwana changamoto Mwakilembe hiyo. Sasa Boris Johnson aka Bojo ameharibu mambo.
Aha. Ehe.
Bojo huyu wa Uingereza, yeye mwisho wa siku ni kwamba ameharibu mambo na sasa hivi yuko pembeni.
Aha.
Yuko pembeni sasa hivi, anaangalia movie kwa TV, anaangalia vitu kwa TV. Lakini mwanzo alikomaa mwanzo kwamba hakuna mazungumzo, ingeni vitani. Wamemponza mwenzao.
Mhm.
Wameuponza Umoja wa Ulaya. Wameiponza dunia kwa ujumla. Kwa Mwakilembe hali ndivyo jinsi ilivyo. Na huyu Bojo huyu ambaye ni Boris Johnson, yeye ndo alishiriki kamilifu katika mauaji pia ya wale wajumbe.
Aha.
Unajua Mwakilembe, wanasema historia kwamba mjumbe huwa hauawi.
Ndio.
Mjumbe huwa hauawi.
Hauawi.
Lakini wajumbe wa mwanzo kabisa wakaekewa sumu, wengine huko, wengine wakachapwa risasi. Kwa nini? Eti mazungumzo yasifanyike.
Mhm.
Hakuna mazungumzo, mbwai na iwe mbwai. Haya, mbwai imekuwa mbwai, ndio hiyo sasa. Wanalalama na uchumi wao, hakuna gesi, mafuta ya michongo michongo, watoka Saudi Arabia wanatoka na Katari. Unaweza hivi wamehamia Mwakilembe, wamehamia Katari.
Eh, eh.
Sasa hivi Katari ndio anauzia nini? Anauzia mafuta na gesi. Wamehamia Saudi Arabia hapa. Sio unaona Mwakilembe? Na Saudi Arabia huyu ndo mfanyabiashara mkubwa wa mafuta na Marekani.
Aha. Yeah.
Na ndio maana nani Irani kule wale Waajemi walipotishia kumtandika Saudi Arabia, Marekani imepeleka ndege.
Mhm.
Kapeleka ndege za kivita. Ndege ambazo ni mahususi ambazo zina operate Mashariki ya Kati.
Mhm.
Amezibeba mpaka kwenye anga, mpaka kwenye anga la Irani kumtia jamba jamba, kumtia jamba jamba Irani.
Mhm.
Sasa mwisho wa siku ni kwamba inakula kwa nani?
Eh.
Inakula kwa nani? Wale Irani maskini jeuri. Kama Venezuela, maskini jeuri, wana mafuta, wanamwogopea nini Marekani?
Eh. Hapo sasa.
Wewe una mafuta, unamwogopea nini Marekani?
Aha.
Wewe una kama Irani ana wanasayansi wake wa kutosha, wataalamu, wavumbuzi. Hivi Mwakilembe, unajua Irani yeye ana wataalamu wake.
Ndio, ndio.
Yaani yule jamaa.